Nawashukuru sana wananchi wa Kigoma mjini na hasa wapiga kura ambao wamepiga kura katika uchaguzi huu. Ushindi huu ni ushindi wa wananchi, maana wao wameamua kufanya mabadiliko wakijua kabisa kwamba sasa wanapata mtumishi mpya atakayewatumikia kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Ninawaahidi utumishi uliotukuka, nitakuwa karibu na wananchi wangu, ninapatikana, ninasikiliza wananchi, ninafuatilia shida zao na kuwawakilisha bungeni. Nimeeleza vipaumbele vyangu kwa muda mrefu kwenye kampeni zangu. Kwanza kabisa ni kuongeza mzunguko wa fedha katika mji wetu, maana mji wetu kipato cha mwananchi sasa kiko chini kuliko hata wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo tunataka tuhangaike na maisha ya watu wetu kuongeza kipato chao. Jambo la pili la muhimu ni swala la elimu. Nimeeleza katika muda wote wa kampeni kwamba tutatoa msukumo katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba shule zetu 21 za serikali tulizo nazo hapa za sekondari tunahakikisha kwamba nyingi zinapanda kuwa high school. Lakini zaidi ya hilo tunataka tupate chuo kikuu hapa Kigoma, na tayari hatua mbalimbali zilikwishaanza. Sisi tunataka kwenda kukamilisha kazi hiyo. Zaidi ya hilo, kwenye sekta ya afya nimewaeleza katika kipindi chote cha kampeni na leo ninaeleza kwamba tuna nia ya kuhakikisha kwamba hospitali ya rufaa katika mji wetu hapa inajengwa ili kuwawezesha wananchi kupata huduma za hospitali ya rufaa bila kusafiri kwenda Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma na maeneo mengine. Hospitali hii inakusudia kujengwa hapo Kagera, Ujiji, na tutahakikisha kwamba hospitali hii inajengwa kwa wakati ili kuweza kuwahudumia wananchi wetu. Mchakato wa uchaguzi umekwenda vizuri sana tokea hatua ya mwanzo ya uteuzi wa wagombea kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini zaidi ya hilo kampeni zote za uchaguzi zimekwenda vizuri. Wagombea wote tumepewa haki sawa. Wengine wamefanya mikutano michache sana lakini kwa sababu wako bize wamekuwa na mambo mengi zaidi ya kampeni. Sisi tuliconcentrate kwenye kampeni, tumefanya mikutano zaidi ya 50 ya kampeni. Wengine wamefanya mikutano 10, 11. Sasa unaweza ukaona tofauti yetu. Si tumewafikia wananchi wengi zaidi, wakazisikiliza sera zetu na kwa hivyo wakaamua kutuchagua. Zaidi ya hilo, kampeni za uchaguzi zimehitimishwa kwa usalama na amani. Kazi ya kupiga kura imeendeshwa kwa usalama na amani. Na nafasi hii ningependa niishukuru sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mpaka tunakagua vituo jana vya kupigia kura, hakuna kituo kilichokuwa kimepungukiwa vifaa vya kupigia kura wala hakukuwa na fujo katika vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo wananchi wamepiga kura zao kwa salama na amani mwanzo mpaka mwisho. Hakuna fujo zilizojitokeza mahala popote. Kwa hiyo uchaguzi huu umekuwa huru na haki, lakini uchaguzi uliokuwa tulivu kuliko chaguzi zote ambazo nimewahi kuzishuhudia. Labda jambo moja tu, mwaka 2015 mimi niliwakilisha chama chetu katika kutangaza matokeo ya uchaguzi hapa. Tukaja hapa tukagundua tulikuwa hatukushinda, tukakubali matokeo na tukasaini matokeo na tukawaeleza wananchi hapa kwamba hatukusudii hata kidogo kwenda mahakamani wala mahala popote. Tunamwacha aliyeshinda aongoze katika kipindi cha miaka 5, sisi tutarudi tena baada ya miaka 5. Leo kwa bahati mbaya baadhi ya vyama vimekosa ujasiri, lakini vyama vingine vimepata ujasiri, vimekuja vimesaini matokeo. Demokrasia ina pande mbili, kukubali kushinda na kushindwa, na hayo ndiyo matokeo ya uchaguzi. Nashukuru sana wananchi, nashukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama wamesimamia usalama, na sasa naomba mniruhusu tukashangilie ushindi.